Mke wangu bana, kama tulivyoongea utabaki salama,
Oh, mume wangu. Ndio. Yaani kabisa mume wangu bila shida.
kuwa na amani. Lakini unajua nimesahau kitu bwana, hatujafanya maombi mke wangu.
Nini tena mume wangu? Oh.
Najua maombi ni muhimu sana, maombi ni silaha.
Kabisa.
Nikuombee mke wangu, ninapoenda huko basi niwe na amani kabisa.
Hamna shida mume wangu.
Aya. Mungu, tazama, tuko mbele yako tukijikabidhisha mimi na mke wangu. Najua kabisa ndani sijaacha chochote, sijaacha hata shilingi 100. Lakini Mungu, najua wanawake wana tamaa nyingi, lakini Mungu kamfanye mke wangu akawe basi mwenye kutulia, akawe ni mwenye kuacha tamaa, asiende kwa Hadija kuzogoazogoa huko, kuongea ongea uombea wa hapa na pale. Na hata kama akija Shabani, kama akimpigia Shabani wasipatikane kabisa, mawasiliano yakosekane. Mungu tazama, ninapoondoka mke wangu asikaa ananipigia simu, mke wangu asikaa ananijulisha sijui amemaliza rosheni, sijui anataka hela ya unga. Mungu, najua ninakoenda sina muda wa kupata hela, nitachukua muda mrefu sana wa kupata hela na nitakaa siku nyingi kule. Mungu basi kajalie mke wangu huyu akatulie, akawe mtulivu kabisa, hata kama akija Shabani huyu jamaa anayejipitisha pitisha huyu mshenzi huyu asimkaribie, hata kama akiingia ndani basi asione chochote, wasionane kabisa. Wote tuseme amen.
Amen.
Asante sana mke wangu.
Mume wangu, mbona una haraka mume wangu?
Naam. Nataka niwahi gari la saa 4.
Najua nataka kuwahi mume wangu, na mimi nataka nikukabidhishe kwa Mungu, yani kwa maombi makubwa sana yani. Sawa?
Au si yametosha tu haya mke wangu?
Hamna mume wangu. Maombi kwa mwanamke kwa mume wake ni mazuri sana. Sawa mume wangu?
Basi amen.
Ewe Mungu, na huyu mume wangu akienda huko akikutana na huyo Hadija huyo, popote pale atakapokutana Mwenyezi Mungu, naomba wagande na wakiganda. Ewe Mungu, kabla hawajakaribiana Mungu, mimi huyu mume wangu nataka agongwe na pikipiki, yani miguu yake iwe vipande vipande, hapa akija hapa awe vipande vipande. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie haya maombi yangu yasikie. Huyu mume wangu ni malaya, na kama akiongea na mwanamke yoyote yule kwenye gari, basi hilo gari lipinduke, afe kabisa hapa, uje mwili tu. Ewe Mungu, nakukabidhi mikononi mwako. Amen. Safari njema mume wangu, eh?
Asante.
Safari njema.
Sasa nani mke wangu? Hapo nilikuwa nimesahau. Mjomba alisema anakuja kutusalimia. Sasa nitaenda hata kesho kutwa.
Ah, mume wangu. Safari ni leo na uombe tumefanya leo. Kwa nini uende kesho kutwa? Huyo mjomba akija atanikuta mimi bwana. Sawa mume wangu.
Moyo tu acha, umegoma moyo umegoma.
Moyo umegoma eh? Eh. Nyo.